Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Yanga dhidi ya Mbeya City umemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika dakika za mwisho kabisa. Na hapa tunao mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga. Jimmy, mambo?
Eh bana, poa.
Mmehangaika sana leo, mchezo ulikuwa mgumu kwa upande wenu, hatimaye mabadiliko ya kumuingiza Carlinhos yamesababisha goli. Unauzungumziaje kwanza mchezo wa leo?
Ya kwanza niwapongeze Mbeya City, wamekuja wameuheshimu mpira, wameiheshimu Yanga kwamba ni timu kubwa, lakini vile vile wamekuja kwa game plan ya kupaki basi. Kwa hiyo niwapongeze, lakini vile vile waliongezewa nguvu na upande wa pili, na ndio maana unaona walikaza sana. Mbeya City tunaoijua sisi sio hii. Kuna nguvu kubwa imetumika ya upande wa pili kuhakikisha kwamba Mbeya City wanakuja kutukazia, ili mradi kuna kifungu fulani ambacho walikubaliana basi kiwe upande wao, lakini mwisho wa siku tumeharibu sherehe yao, na sisi tunawaambia kwamba huu uwanja sasa hivi tunautangaza kama kitanda. Unajua siku zote mwali anaogopa kitanda. Sasa sisi tunaziambia timu za mikoani wanapokuja hapa Dar es Salaam wajue wanakuja kitandani, kwa hiyo wajiandae kupanda kitandani.
Unamzungumziaje Carlinhos? Mara ya mwisho nakumbuka tumefanya interview umemsifia sana, lakini leo ameonyesha yale ambayo alikuwa anayaweza na anayafanya kwa Yanga, nyie mkaona mumsajili.
Ya, labda nikwambie tu Carlinhos ni mchezaji ambaye anacheza kwa kutumia gamepad. Umenielewa eh? Na ndio maana mimi nikishajua tu Carlinhos leo yupo kwenye list, nakuja na gamepad kwa sababu najua hizi button Carlinhos anaweza kuzitumia vipi. Umenielewa eh? Unaweza ukabonyeza EY au EX. Umenielewa eh? Ya, kwanza tunawapongeza Mbeya City kwa kuja Dar es Salaam na kushangaa flying over, umenielewa eh? Wameiheshimu Yanga, wameheshimu mpira, wamecheza kistaarabu, lakini dakika zote 90 walikuwa nyuma kwa maana walikuwa wamepaki basi. Tunawaheshimu kwa hilo. Na hiyo nguvu yote wameitoa wapi? Ni kwa sababu upande wa pili waliwaahidi kama watapata ushindi au wakitoka sare kuna vitu wataondoka navyo, lakini mwisho wa siku tumetibua sherehe yao. Hii Yanga ni klabu kubwa, Yanga ina heshima yake. Unapokuja kwenye uwanja wa Taifa, na tumeshaziambia timu zote za mikoani, unapokuja Taifa, uwanja wa Taifa ni kama kitanda. Hakuna mwali anayetaka kulalia kitanda anakiogopa kwa sababu anajua shughuli yake. Kwa hiyo tunawaambia timu za mikoani wanapokuja Dar es Salaam wawe na heshima. Hiki ni kitanda. Kama wanajiamini wapande kitandani wafuate, kitakachowakuta.
Ile posta yako ambayo uligairi kuitoa katika mechi ya Tanzania Prisons baada ya kutoka sare, leo unasemaje?
Asubiri Esther, kabla hujaenda kwenye posa, kwanza nataka nimzungumzie Carlinhos. Nilikwambia Esther, mimi napokuja uwanjani nikiona Carlinhos yupo katika kikosi, basi siku zote huwa anakuja na gamepad kwa sababu kwa wanaocheza PlayStation wanaelewa umuhimu wake, umenielewa eh? Kama ulinichunguza pale uwanjani nilikuwa naichezea sana, umenielewa eh? Nikigonga triangle unaona Carlinhos anajaribu kupiga piga chenga, nikiweka box unajua mashine, umenielewa? Kwa hiyo ndio kilichotokea hapo. Kwa hiyo Yanga hii ni ya PlayStation, sisi tutakuwa tunakuja na gamepad tu, kazi yetu tunaichezesha vile ambavyo tunataka sisi. Tumeenjoy mpira, umenielewa eh? Na hii Yanga itaendelea kuwafundisha watu wote ambao hawajui mpira, tutaendelea kuwafundisha. Lakini kingine nikwambie, siri kubwa ilikuwepo katika hii gamepad, kuna button nikibonyeza, MORRISON hata acheze na miguu, acheze na mikono, afanye kitu. Yaani yule MORRISON mwache arukeruke, kuna button iko hapa, nikibonyeza achezi mpira mpaka niote mvi. Hachezi mpira katika Tanzania hii nakwambia. Si umemwona jana, si umemwona mechi iliyopita, hatocheza mpira kwa sababu password iko hapa. Aende akamwombe msamaha mzee Mpili, amtafute mzee Mpili amuombe msamaha kwa kitendo alichokifanya. Yanga haikimbiwi hata siku hii moja. Waulize wote walioikimbia Yanga kiliwakuta nini? Yanga haikimbiwi. Sasa ile ndo laana, na bado na bado. Sasa baada ya kukugea hizo password, tuje katika swali lako.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, Na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell.
hayana lehemu.
Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.